Naam, ni matumaini yangu u mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rushwa nchini Tanzania imeendelea kuwa ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya uwekezaji na biashara nchini, hali inayoathiri wawekezaji katika sekta binafsi na kurudisha nyuma jitihada za ukuaji uchumi wa nchini. Hayo yameelezwa na mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi wakati wa uzinduzi wa ripoti ya mtazamo wa viongozi wa biashara kuhusu mazingira ya uwekezaji nchini, ambapo amesema kumekuwa na utashi wa kisiasa katika kupambana na rushwa. Hata hivyo, kuna mapungufu ya kutowachukulia hatua watoaji wakubwa wa rushwa.
Huwezi kutenganisha grand corruption na madawa ya kulevya. Hawa hawa watoa rushwa wakubwa ndio vile vile kwenye mambo ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo pesa inayopatikana kwenye rushwa, pesa sehemu yake inatumika kuleta madawa hapa nchini. Vijana wetu wanakufa and they are becoming just imbeciles. Yeah. We are losing a generation. Kama nilivyosema kwenye vyombo vya habari leo na jana nadhani, watoto vijana wasichana wetu wameshikwa Afrika Kusini wawili, ni wasanii. Wasichana wawili wameshikwa na madawa ya ambayo value yake ni 6.8 billion shillings. Yeah? Bilioni karibu 7. Hawa watoto wale wasichana wadogo wale, hakuna njia yoyote ambayo wangeweza kuwa na fedha kiasi cha kununua madawa kupeleka Afrika Kusini. Na aliyewatuma sio mtu mdogo, ni lazima awe one of the grand operators wa corruption na drugs.
Faida ya hii ripoti ni kwamba kama vile tunatoa awareness kwa serikali kwamba sisi tunavyoona wale viongozi wa mashirika, viongozi wa makampuni ya sekta binafsi, wao wanaona kwamba kuna matatizo ya ufanyaji biashara Tanzania. Na matatizo tumeona kama nilivyosema kwenye umeme, tumeona kuna tatizo kwenye rushwa, tunaona tatizo kwenye kodi, kodi ziko juu sana, kodi ziko nyingi, na utawala wa kodi peke yake na wenyewe sio mzuri sana, ile administration hiyo sio nzuri. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba itasaidia kuamsha hata wenzetu wa serikali.
Kupitia kazi yangu ya katuni nimekuwa ni mwanahabari wa kuweza kuielimisha jamii juu ya ubaya wa rushwa. Na hii pia inanipa fursa mimi kusonga moja kwa moja kwa wale wahusika wakuu ambao wanaotengeneza hii rushwa ili kuweza kuleta vikwazo katika jitihada mbalimbali za kujikwamua aidha kimaendeleo au vinginevyo.
Tuendelee na Kurasa. Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel imetoa msaada wa vyakula kwa vituo 6 vya watoto yatima katika mikoa 4 nchini Tanzania kwa ajili ya futari wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akitoa msaada huo hii leo, meneja wa huduma za jamii wa kampuni hiyo Bi Hawa Bayumi amesema wameamua kutoa msaada huo kwa watoto yatima ili kuonyesha upendo na kuleta faraja kwa watoto hao ili wafurahie mwezi huu mtukufu.
Na tutatoa misaada ya vyakula mbalimbali ambavyo ni vya futari vipatavyo vya jumla ya shilingi milioni 5.5 kwa ajili ya kuwawezesha vituo hivi kusaidia watoto hawa na kuwawezesha Ramadhani yao ikawa nyepesi. Vituo hivi vina watoto kwa ujumla tukichanganya mikoa yote wapatao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva taksi wanaoegesha magari yao katika kituo cha taksi cha Millennium Tower jijini Dar es Salaam pembezoni mwa barabara ya Bagamoyo wameiomba manispaa ya Kinondoni kuwaandalia sehemu ya kuegesha magari yao kabla ya upanuzi wa barabara hiyo ambayo maandalizi yake yameanza kwa kasi. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wamesema kuwa kwa sasa maandalizi ya upanuzi wa barabara ya Bagamoyo yanaleta hofu kubwa kwao kuhusiana na hatima yao ya kuendelea na biashara zao kwenye eneo hilo.
Kwa hiyo kama serikali na pia tunataka pia watusaidie kuhusu mambo ya parking, na sisi pia dereva taxi tupate sehemu hata kupaki, sababu wanapopanua barabara haya kuna sehemu nyingine wao hawawekagi parking. Kwa hiyo tunaomba kama manispaa na sisi pia tumeomba kibali kule manispaa ili waweze kutusaidia tuweze kupata sehemu ya parking, nao pia tusaidie sehemu kama hiyo ya parking.
Tunakufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yalifika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.